Ungana na wachezaji wa timu zote mbili, napata nafasi ya kuzungumza nao baada ya dakika 90 kukamilika, naye Gadiel Michael Mbaga kwa upande wa Young Africans, pia Shaban Nditi kwa upande wa Mtibwa Sugar. Shabani, mnapata matokeo ya suluhu katika mchezo huu, lakini kuna matukio baadhi ambayo yalikuwa yanajitokeza katika mchezo huu, inaonekana kama mlikuwa mnatafuta sare.
Mechi ujue ilikuwa mechi ambayo ngumu kwa upande timu zote mbili, kwa sababu sisi tunajuana wote, mechi lazima itakuwa ngumu, afu sisi tuko juu, tuko na maintain kwa sababu tumejaribu kutafuta nafasi tulivyokosa, tulipofika mwisho kwa bwana, kuliko kukosa kabisa, yani bora tu maintain tupate draw, kwa sababu itaendelea, Yanga ataendelea kukaa nyuma yetu, sisi tutakuwa juu yake mpaka mechi nyingine. Kingine kwamba Yanga wametupushi dakika 10 za mwisho, wamejaribu kutengeneza nafasi tofauti na kipindi cha kwanza.
Michezo ya awali mlikuwa mnacheza nyumbani na mlionekana mkipata matokeo, lakini mmeanza kutoka nje hampati matokeo, mnapata sare. Matokeo haya yanamaanisha nini?
Kwamba nyumbani tulitumia uwanja nyumbani kwa sababu tulikuwa tunapata nafasi tunafunga, lakini hapa tumetengeneza nafasi. Kikubwa kwamba tutaenda kurekebisha matatizo kwamba tunapokuwa wewe kwanza wachezaji wajue kwamba kokote mpira unachezwa, washambuliaji tunapata nafasi, nataka tupate matokeo, hakuna kingine zaidi hapo. Asante sana.
Shabani huyu akizungumza nami. Gadiel, leo mnapata matokeo ya sare. Haya matokeo ya suluhu umeyapokeaje?
Kwanza kabisa naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeweza kumaliza mchezo wa usalama. Katika mpira kuna mambo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kukosa. Lakini pia tunamshukuru Mungu kuweza kutoa draw kuliko kuweza kufungwa kabisa, kwa sababu ukicheki tume clear chance lakini tumeshindwa kuzitumia. Nafikiri mchezo ulikuwa huko kwetu, lakini tumeweza kumiliki mchezo vizuri, lakini nafikiri nafasi tumeshindwa kuzitumia vizuri.
Unacheza nafasi ya ulinzi, lakini ni nafasi ambayo inaonekana hamfanyi vibaya, mnafanya vizuri, hamjafungwa magoli mengi tangia ligi hii imeanza, lakini nafasi ya ushambuliaji, nafasi mnatengeneza kama ulivyosema, lakini upatikanaji wa magoli ni mgumu. Inatokana na nini katika kikosi chenu?
Hiyo sasa ni kazi ya mwalimu kutengeneza nafasi nzuri zaidi ya magoli. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu kashajua makosa yako wapi. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu mwenyewe atakaa, ataangalia makosa yako wapi kwenye kushambulia. Nafikiri mechi ijayo tuombe Mwenyezi Mungu, nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Tuseme Gadiel, mwalimu hajasema chochote kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kuwa bwana jamani, kipindi cha kwanza tumecheza lakini hatujatengeneza nafasi na hatujapata nafasi yote.
Ni kweli mwalimu ameongea kila kitu, umeona, lakini wachezaji tumejitahidi kadri tuwezavyo, lakini nafasi nadhani haikuwa ya kwetu tu, lakini kwa sababu kama ingekuwa ya kwetu zile nafasi ambazo tumeweza kuzipata nafikiri tungeweza kuzitumia vizuri zaidi.
Tuseme ni masuala ya bahati pia.
Yeah.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.